Polisi huko mkoani Mara wamesema muda wowote kuanzia sasa wanatarajia kuwafikisha mahakamani mtoto wa dereva wa gari la mkuu wa mkoa wa Mara Kasobi Shida Masaba pamoja na baba yake Shida Masaba mara baada ya Kasobi kuendesha gari la mkuu wa mkoa huo na kupata nalo ajali. Kamanda wa polisi mkoani Mara ACP Juma Ndaki ametufahamisha mapema leo kwa njia ya simu kuwa kwa sasa wanasubiri kuimarika kwa afya za watuhumiwa hao kabla ya kuwachukulia hatua za kisheria. Mapema leo pia tumezungumza na daktari aliyempokea mtoto wa dereva wa mkuu wa mkoa wa Mara ambaye kwa sasa anaendelea na matibabu katika kitengo cha dharura kwenye hospitali ya rufaa ya Musoma mkoani Mara.
Katika majukumu yangu nikiwa kazini mnamo majira ya saa 5 na dakika 15 asubuhi nilipokea wagonjwa wawili, mmoja akiwa anaitwa Shida K Masaba mwenye umri wa miaka 55 mwanaume, pamoja na Kasobi Shida Masaba mwenye umri wa miaka 26 jinsia ya kiume. Nikianza na huyu Shida Masaba aliletwa akiwa katika hali ambayo sio nzuri, alikuwa na shida ya kupumua na alikuwa kama katika hali ya kuchanganyikiwa kidogo, kwa sababu alikuwa anaongea vitu ambavyo vilikuwa vya kawaida. Baada ya kumpima na kumfanyia vipimo vya awali pale pale kitengo cha emergency, tuligundua kwamba alikuwa na shida ya pressure zilikuwa ziko juu, na pia alikuwa na shida upande wake wa kushoto alikuwa kama anahisi kuishiwa nguvu. Kwa hiyo baada ya kumfanyia vipimo hivyo vya mwanzo tukagundua kwamba alikuwa na shida ya blood pressure ilikuwa.